Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika siku za karibuni, tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kimeweza kuwatimua makocha na benchi la ufundi. Tukiongelea makocha, basi kikosi cha Yanga kimeweza kumfukuza Mrundi, huyu si mwingine ni Cedric Kaze, raia wa Burundi, na kocha wake msaidizi ni Zalfan, raia wa Tanzania, ambapo tumeshuhudia Yanga waliweza kumfukuza Cedric Kaze kutokana na mfululizo wa matokeo mabovu katika kikosi cha Yanga. Ukiangalia Cedric Kaze tokea ajiunge na kikosi cha Yanga, basi amefanikiwa kucheza michezo 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada hapo tukashuhudia Yanga waliweza kushinda michezo 10, kutoa sare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Sasa unavyoambiwa swali ni nani mrisi wa kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze? Unavyoambiwa moja ya makocha ambao tushe kushuhudia aliweza kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club, huu si mwingine ni Patrick Aussems, ambapo aliweza kujiunga na Simba Sports Club katika mwaka 2018, ambapo aliweza kudumu mpaka mwaka 2019 kabla ya Simba Sports Club kuvunja naye mkataba. Basi ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi ya kocha Cedric Kaze, ambapo ifahamike kwa sasa kocha huyu anaitumikia klabu ya soka ya Leopard ya nchini Kenya. Lakini kwa upande mwingine tunaona kocha huyu yupo pale kwa temporary. Tukiongelea temporary, basi yupo kwa muda mfupi. Kama Yanga wakimhitaji, basi wanaweza kuongea naye kisha wakaangalia mambo ya maslahi, kisha kocha huyu akatua kikosi cha Yanga. Unavyoambiwa moja ya vyanzo vya habari Afrika, ambacho chanzo hiki kinafahamika kama African Sport Today, yani hii ikiwa inamaanisha kwamba ni moja ya chanzo cha habari ambacho kinatoa habari barani Afrika, basi kimeweza kuposti kwamba Yanga wanamtaka kocha Patrick Aussems na ndiye mrithi wa Cedric Kaze, ambapo kupitia chanzo hiko basi kimeweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Young Africans Sports Club have approached FC Leopard coach Patrick Aussems to take up the vacant head coach position at the club. Hapa wakimaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kuongea na kocha mkuu wa kikosi cha FC Leopard ya Kenya kuhakikisha kwamba wanamchukua kama kocha mkuu kurithi nafasi ya Cedric Kaze. Kwa upande mwingine, chanzo hiki cha habari kikasema hivi: Aussems was joined FC Leopard in February this year, is still under temporary contract and retire salary and will like take up Yanga job if they place a luxury offer. Wakimaanisha kwamba Patrick Aussems aliweza kujiunga na timu ya soka ya Young, timu ya soka ya FC Leopard mwezi Februari mwaka huu, na wameweza kusaini mkataba wa muda mfupi, na kama Yanga wakifikia makubaliano ya mishahara na kila kitu, basi Yanga huenda wakamchukua kocha huyu na kwenda kumalizia msimu uliobakia. Ukiangalia Yanga wamebakiza michezo michache kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa upande mwingine Patrick Aussems ndiye anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha Cedric Kaze akiwa ni raia wa Ubelgiji. Tunaona kwa sasa kocha huyu ana umri wa miaka 56 akiwa amezaliwa tarehe 6 Februari 1965. Basi ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi ya kocha Cedric Kaze, na vyanzo vingi vya habari vinaanza kuripoti na kusema kwamba 60% huenda Yanga wakafanikiwa kuinasa sahihi ya kocha huyu kama watampa fedha anazozitaka kukinoa kikosi hiko cha Yanga. Vile vile fahamu kocha huyu tumemshuhudia alifundisha Simba na aliweza kuisaidia Simba kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau aliweza kuifikisha Simba mpaka hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu wa 2018 2019. Moja ya msimu mzuri sana kwa kocha huyu. Nafahamu kocha huyu anapenda kutumia mfumo wa 4-4-2, moja ya mfumo hatari sana duniani, mfumo wa kushambulia. Na tuliona Simba ilikuwa ikitumia mfumo huo kipindi cha utawala wake, na sasa anatajwa kutua katika kikosi cha Yanga kurithi nafasi ya Cedric Kaze. Ukiachana hiyo, makocha wengine ni kocha Mwinyi Zahera, naye amehusishwa kurudi katika kikosi cha Yanga, bila kumsahau aliyekuwa kocha wa Taifa Stars raia wa Burundi, huyu si mwingine ni Etienne Ndayiragije, naye anatajwa kuja kuinoa kikosi cha Yanga Sports Club, na Mecky Maxime ambaye alikuwa Kagera Sugar naye anatajwa kuja kukinoa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni makocha wengi ambao wanatajwa, lakini anayekadiriwa kuja kukinoa kikosi hiko na anatabiriwa sana watu wengi ni kocha raia wa Ubelgiji, kwa sababu kocha huyu ana CV kubwa, na ukiangalia Yanga anahitaji kocha ambaye Ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Yanga kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako ujio wa kocha Patrick Aussems wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.